Yubox TV.
Ukizaliwa unaanza kwa kulia, ishara ya kwamba u mzima. Baadaye kicheko kinafuata. Machozi yetu ya mwanzo huwa ni utaratibu wa kuwashawishi watu wazima karibu nasi kwamba tumechoka, tuna njaa, tunaumwa, wakati mwingine tunahitaji kupumzika. Mwanasaikolojia na mtaalamu wa macho kutoka kliniki ya macho ya California, Dr. Lauren Brightman, katika utafiti wake aliofanya mwaka 2015 alithibitisha kuwa kuna aina tatu za machozi. Aina ya kwanza ya machozi ni machozi aina ya basil. Haya yenyewe yanatoka kwa lengo la kusafisha macho. Aina ya pili ya machozi ni machozi ya reflex. Haya yenyewe yanatokana na sababu mbalimbali, mojawapo ikiwa ukataji wa kitunguu, moshi kuingia machoni, upepo kuingia machoni au vumbi kuingia kwenye macho. Aina ya tatu ni machozi ya kihemko, wazungu wanasema emotional tears. Haya yanatokana na hisia, hisia ya furaha au hisia ya huzuni. Hisia za huzuni, mfano umesalitiwa, umeachwa au umefiwa. Na hisia za furaha, mfano umefurahi kupitiliza. Yale machozi yanayotoka basi ni emotional tears. Dr. Rowland anaongeza kuwa inakadiriwa wastani kwa mwaka mzima wanawake hutoa machozi kwa zaidi ya mara 47, huku wanaume wao wanakadiriwa kutoa machozi kwa wastani wa zaidi ya mara 7. Wanasaikolojia mbalimbali kutoka Denmark wakiongozwa na Profesa Timothy Legg katika utafiti wao waliofanya mwaka 2014 hadi 2016, takwimu zinaonyesha sababu za kibaiolojia, kisaikolojia na kijamii zinapelekea watu kutoa machozi. Mfano, asilimia 40 ya watu hutoa machozi peke yao. Wastani wa utoaji wa machozi kati ya mwanamke na mwanaume inakadiriwa kuwa kwa mwezi wanawake hutoa machozi kwa wastani wa kati ya mara 2 hadi mara 4, huku wanaume wao hutoa machozi kwa zaidi ya mara 1. Wanaume wanafanya hivi kwa sababu ya jamii walizolelewa. Wanaume wamelelewa kuambiwa kwamba vitu vyote unatakiwa ugugumie moyoni. Mwanaume hupaswi kulia kabisa. Asilimia 66 ya wanaume na asilimia 43 ya wanawake wanakadiriwa kulia chini ya dakika 5, huku asilimia 25 ya wanaume na asilimia 38 ya wanawake wanakadiriwa kulia kwa zaidi ya dakika 5. Swali la kujiuliza, je, kuna umuhimu wowote wa kutoa machozi? Profesa Timothy Legg katika utafiti wake aliofanya mwaka 2014 hadi 2016, takwimu zinaonyesha asilimia 88.8 ya watu waliotoa machozi walijisikia furaha baada ya kutoa machozi, huku asilimia 8.4 ya watu pekee waliotoa machozi hawakujisikia chochote baada ya kutoa machozi. Timothy anasema kwamba kuna umuhimu mkubwa wa kutoa machozi, kwani machozi husaidia kusafisha macho. Hapa sana sana ni machozi ya Basel. Faida ya pili ya kutoa machozi hukuepusha mtu kupata magonjwa ya moyo na magonjwa ya kisukari, bila kusahau shinikizo la damu. Faida ya tatu ya kutoa machozi husaidia watoto wadogo kupata usingizi. Faida ya nne ya kutoa machozi hupunguza msongo wa mawazo na maumivu ya moyo. Namba 5, machozi husaidia kuongeza umri wa kuishi. Mfano, Profesa Timothy anasema kwamba wanawake ni watu wanaoongoza kwa kulia na wanawake ndio watu wanaoongoza kwa kuishi umri mrefu tofauti na wanaume, kwa sababu wao hawajaumbiwa kugugumia mambo moyoni. Kitu chochote ambacho kinawatatiza basi wanalia ili waweze kujisikia furaha. Ushauri wangu kwa wanaume na wanawake, kwanza nitaanza na wanaume.
Msifungwe na hizi tamaduni ambazo zipo katika jamii yetu, kwani maisha yako, umri wako, uhai wako ni vitu vya muhimu sana kuliko hizi tamaduni. Usigugumie mambo moyoni. Ukipata nafasi ya kulia, we lia tu. Lakini pia kama unaona aibu kulia mbele ya mke wako, kajifungie. Sio dhambi kujifungia ndani ukawa unalia peke yako. Lakini na nyie wanawake wenzangu, wapeni wanaume wenu nafasi ya kulia. Usimdharau mwanaume anayelia mbele yako na kusema, oh, huyu mwanaume ni dhaifu. Hapana, hiyo ni kwa ajili ya afya yake, afya ya akili na afya yake ya moyo. Msaidie pale ambapo anatamani kulia lakini anakosa hiyo nafasi. Mfanye alie, kwa sababu wewe ndo mtu ambaye umeumbwa kuwa msaidizi wake. Wanawake, muheshimu sana mwanaume anayelia mbele yako, kwa sababu wanaume sio watu wa kulialia ovyo. Ukiona mwanaume analia mbele yako, basi ujue amekuthamini, amekujali na amekuona wewe ni mtu muhimu sana katika safari yake ya maisha. Hii ni YuFact ya Yubox TV. Instagram, Facebook na Twitter tunafahamika kama Yubox TV. Mimi ni Sindygagnner. Lia wewe. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu Yubox TV, usiondoke rafiki yangu, usiondoke, na kualika ubonyeze maneno haya hapa yaliyoandikwa subscribe, lakini pia usisahau kubonyeza alama hii hapa ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata matukio yote yanayopikwa ndani ya Yubox TV. Kitu kikubwa ni kwamba ukitoa comment unajibiwa hapo hapo. Yubox TV tunaipa nguvu kesho yako.
Yubox TV.
Yubox TV, we empower the future.